Taarifa ya habari ya TBC1 ikiwa na mengi ya kitaifa, mataifa mbalimbali, michezo na burudani, pia utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Esero Mafuru, karibu sana. Na tunaanzia taarifa yetu ya habari huko mkoani Tanga ambapo Rais Dr. John Magufuli amemwagiza waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji Charles Mwijage kufuta viwanda vyote vilivyobinafsishwa na serikali ambavyo havifanyi kazi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake ya kutembelea baadhi ya viwanda vilivyopo jijini Tanga na kusema kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na wawekezaji wanaolipa kodi bila ya kusukumwa, lengo likiwa ni kuchochea maendeleo ya nchi katika kuwaletea huduma wananchi. Betha Mwambela ameandaa taarifa zaidi kutoka Tanga.
Siku ya nne ya ziara ya Rais Dr. John Magufuli mkoani Tanga inampa nafasi ya kuzindua baadhi ya viwanda vilivyopo jijini hapa, na ndipo alipotumia nafasi hiyo kutoa agizo kwa waziri mwenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji nchini Charles Mwijage.
Nawe waziri, usiangalie sura ya marafiki wa wenzako waliotangulia, wewe wakung'ute kisawasawa. Hicho ndicho nataka ukafanye wewe na makatibu wakuu wako. Nataka nianze kuona kiwanda hiki kimefutwa, kiwanda hiki kimefutwa. Atakayejifanya kwenda mahakamani, tunajua tutadili naye namna gani, sheria zipo. Tutamuingizia na kesi ya kutucheleweshea, tutapiga paka kwa miaka 20, tungezalisha kiasi gani kile kiwanda, tungepata employment ya vijana wangapi, serikali ingekusanya revenue kiasi gani, tunapeleka kwa uhujumu uchumi.
Jambo jingine lilozungumzwa na Rais John Magufuli ni kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na wawekezaji wanaolipa kodi bila ya kusukumwa, lengo likiwa ni kuchochea maendeleo ya nchi katika kuwaletea huduma wananchi.
Tanzania itaendelea kushirikiana na makampuni ya namna hii, na kilichonifurahisha zaidi, maeneo yote niliyoenda leo sikuambiwa wamelipa kodi kiasi gani. Ninyi mmeanza na kuzungumza kodi mlizolipa. Hongera sana mkurugenzi. Ninapenda wawekezaji wanaojali umuhimu wa kulipa kodi. Unapokuwa mlipa kodi, maana yake wewe ni mwekezaji uliye rafiki wa kweli wa serikali inayoiongoza. Duniani kote, hakuna nchi ambayo watu wake hawalipi kodi, na hasa wafanyabiashara wakubwa. Hakuna. Kodi ndiyo inaendesha nchi. Lakini hata kabla ya dunia haijaumbwa, ninafikiri katika enzi za baadhi ya mitume walisisitiza swali la kulipa kodi. Kodi ni muhimu katika maendeleo ya nchi yoyote.
Charles Mwijage ni waziri mwenye dhamana ya viwanda, biashara na uwekezaji nchini. Hapa akatoa agizo kwa wakuu wote wa mikoa.
Naomba nichukue fursa hii niwajulishe wote waliopewa viwanda, narudia, waliopewa kwa bei ya dezo viwanda hivyo wakapige ripoti kwa wakuu wa mikoa, wawaambie kwa nini vinakuwa ni mazalia ya nge na inzi. Viwanda hivyo wakuu wa mikoa mnisaidie, kabla hamjafika kwangu, njoo na mtu mwingine ambaye mnataka aendeshe viwanda hivyo.
Baadhi ya wawekezaji nao wakapata nafasi ya kuzungumza.
Muuzaji wa eneo hili hakulipa kodi ya serikali kiwango ambacho ni kikubwa, hivyo jambo hilo likazuilia sisi tushindwe kufanya usajili. Hivyo katika suala hili, Mheshimiwa Rais, tunaomba msaada wako kwa sababu hii.
Bali kiwanda ni hiki ni kipya, baadhi ya mitambo inatulazimu kuwa na wataalamu kutoka nje. Tulipata tabu kupata vibali kutoka leba na wataalamu walivyoingia nchini kujenga kiwanda hiki, process za kupata vibali zilikuwa ngumu sana.
Mheshimiwa Rais, mwaka wa fedha Julai 2016 Juni 2017, GBP tumelipa kodi bilioni 293 milioni 263 laki 6 na elfu 3 979 na senti 53.
Katika ziara hiyo, naibu waziri wa nishati na madini nchini Dr. Medard Kalemani amekata umeme kwenye kiwanda cha saruji cha Rhino baada ya kiwanda hicho kudaiwa bili ya shilingi milioni 900. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.